Maana ya kweli ya rafiki mzuri. Wanasema, maishani hatuhitaji marafiki milioni. Tunahitaji tu mmoja atakayebaki kando yetu wakati ulimwengu wote umetutenga. Rafiki mzuri ni zaidi ya mtu unayezungumza naye au kucheka naye. Rafiki mzuri ni zawadi, hazina adimu katika huu ulimwengu ulio na haraka na mabadiliko mengi. Rafiki mzuri hujali. Unapougua hawatumi tu ujumbe, wanajitokeza mlangoni kwako na chakula cha moto, tabasamu na maneno, "Nipo hapa kwa ajili yako." Nakumbuka kijana mmoja aliyepata ajali na hakuweza kutembea kwa miezi kadhaa. Wengine walimtembelea mara moja au mbili tu, lakini rafiki yake wa karibu alimjia kila siku, akimsaidia kusogea, akimchekesha na kumtia moyo tena. Hiyo ndiyo urafiki. Rafiki mzuri hukuunga mkono katika jua na dhoruba. Unapofurahi, hufurahi pamoja nawe. Unapokuwa chini, husimama imara kando yako. Fikiria mwanafunzi anayefeli darasani. Wengine wanapomcheka, rafiki mzuri ataketi naye, kumfundisha na kumwamini hadi afanikiwe. Rafiki mzuri husikiliza. Hawasikii tu maneno yako, wanaelewa moyo wako. Huweza kushiriki ndoto zako, hofu zako na hata makosa yako, na ukajua kuwa hutahukumiwa. Rafiki mzuri hukuheshimu, huthamini hisia zako, maadili yako na mipaka yako. Wanajua wakati wa kuzungumza na wakati wa kunyamaza, wakati wa kukusukuma mbele na wakati wa kukupa nafasi. Lakini zaidi ya yote, rafiki mzuri hushiriki maisha na wewe. Wapo kwa ajili ya yale matukio madogo, vicheko vya upuuzi, mazungumzo ya usiku wa manane, machozi na ushindi. Kwa hiyo marafiki zangu, ikiwa una hata mtu mmoja kama huyo maishani mwako, mhifadhi, linda urafiki huo, kwa sababu watu wa aina hiyo ni adimu na wa thamani. Na zaidi ya hapo, kuwa rafiki wa aina hiyo kwa mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku, maisha hayapimwi kwa kile tunachomiliki, bali kwa wale wanaotembea nasi katika kila sura ya maisha. Rafiki si mtu unayekutana naye kila siku. Rafiki ni mtu unayemhifadhi maisha yako yote.